Sijabahatika kupata mtoto, sina mume. Nina wazazi wangu wawili ndo naishi nao.
Lakini Warda, kuna moja kati ya story ambazo zina trend sana Warda, sio Mwanza tu, hata mikoa mingine ikiwemo Dar es Salaam. Warda, una sifa yako bana, una sifa yako bana. Tukiachana na jicho wana Warda wewe, tukiachana na jicho wana Warda wewe, nasikia vibenteni vijana fulani hivi eh?
Sasa hizo si ni personal issues jamani. Kwani jamani vijana, mimi kwanza sio mkubwa. Yaani naomba leo niongee. Mimi sio mkubwa hivyo mnavyonifikiria. Na mtu anavyosema huyu mtu ni mtoto, mimi kwangu sio mtoto, kwangu ni mkubwa mwenzangu jamani. Kwa hiyo ukiniona na mtu ni age wangu na pale nimefika. Jamani wa Tanzania tusiishi kwa kukariri. Mimi nataka niwaambie, ukinikuta na mtu na nikakutambulisha ni boyfriend wangu, wewe ukimjaji vingine ni wewe. Mimi pale ndo ubalangu lipokolea. Na mimi sipendi wazee, napenda age wangu. Kwa hiyo wale nadhani age watu wanahisi kama ni vibenteni. No, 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 sio vibenteni, wale ni wanaume zangu.
Eh?
Yes.
Hivi kuna mahusiano gani na vijana? Kwa sababu tukiangalia watu wanaouza chakula, kuna mmoja ambaye anafahamika anaitwa ile wadada anaitwa Shilole. Shilole na yeye na wewe mule mule, hivi imekaaje hii?
Inatokea. Labda ndio hivyo Mungu katupangia sifa za chakula tupende watoto wao wanaita watoto. Sababu mimi sioni kama ni mtoto. Yaani unajua mtu unapata love, unapata kila kitu, unapata love, unapata sijui nini through him. Kwa nini umuite mtoto?
Tunaelekea Valentine, tunategemea kumpata kumfahamu yule ambaye anautuliza moyo wako sasa hivi.
Yupo. Na nitakuja naye yupo.
Siku ya Valentine.
Yes.
Acha basi.
Sinasikia kaski kuna jambo letu pale, nitakuja naye, nataka jamii imjue, dunia imjue mwanaume wangu.
Guys, siku ya Valentine tarehe 14 mwezi wa pili, Warda Uswazi Food CEO Jolie anasema anamtambulisha yule wa kwake. Make sure kabisa unakuwa live na sisi kwa sababu tutahakikisha tunamleta kwenu na sisi tulivyowaambia sasa wakaka wa mjini. Mimi si